Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, moja kati ya maswali ambayo huenda ulikuwa unajiuliza ni kuhusiana na nani ambaye amegharamikia gharama ya kuchora tattoo mpya na kuifuta tattoo ambayo alikuwa ameichora Kajala, lakini pia ni kiasi gani ambacho watakuwa wamekitoa kwa ajili ya kuweza kuondoa tattoo ambayo ilikuwa ni ya Harmonize na kuiweka tattoo nyingine mpya ambayo wao leo wameamua kuweza kuiweka. Of course, asikwambie mtu bwana, zaidi ya milioni 1 imetolewa kwa ajili ya kuichora tattoo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba aliyeweza kugharamikia vyote ni Paula. Mimi niko tayari kukupa details zote na exclusive pia ambayo unajua huenda hujapata nafasi ya kuweza kuisikiliza ili uweze kutambua imekuwa kwa vipi, wamefanikiwa vipi, imeweza pia kuwa cost kitu gani. Lakini kabla sijakuweka kwenye story kamili, hebu tuungane na kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa kufanya hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, wakati maswali yakiwa ni mengi mitandaoni kuhusiana na uwepo mwingine tena wa tattoo mpya kwenye shingo ya mrembo Kajala, mimi nimeipata time ya kuweza kufuatilia na kuhitaji ufahamu ni nini ambacho kimeweza kujitokeza, ni gharama kiasi gani imeweza kutumika, vipi Kajala ameweza vipi kuweza kuiondoa pia tattoo ambayo ilikuwa imechorwa kwenye shingo yake. Mwana HAS_BILLION, cha kwanza kabisa ambacho nahitaji ukifahamu ni kwamba aliyeweza kuhangaikia vitu hivi vyote alikuwa ni mtoto wake na Kajala, namzungumzia Paula, na vyote ambavyo vimeweza kufanyika imekuwa ni supplies ambayo ameweza kuifanya Paula kuhakikisha kwamba mama yake anakuwa na muonekano mwingine mpya na maisha yake pia yanaweza kuwa mapya, na anaendelea pia na program zingine ambazo amekuwa akiendelea nazo kila inapoitwa leo. That's why pia kwa upande wa Paula, wakati tunaielekea birthday part, ameamua kuweza kumshangaza mama yake kwa jambo lingine jipya kabisa, na jambo lenyewe ni kwenda mpaka kwa mchora tattoo, kumtafuta mchora tattoo kuweza kutumia gharama ya kwake zaidi ya pesa kitanzania 900,000 mpaka kufikia 100,000, nyingine ikaongezwa hatimaye ikatimia na kuwa milioni 1, na kisha kuweza kutumia hiyo pesa kwa ajili ya kuiondoa tattoo iliyokuwa shingoni kwake. E bwana, nimeipata ya time nzuri sana kuweza kufuatilia ni kwa namna gani ambavyo mambo yalikuwa. Unaambiwa wakati supplies ya kuitafuta birthday mpya mamake kipenzi, kwa upande wa yeye ameamua kumtafuta mchora tattoo na kuamua sasa kutumia gharama ya pesa ambayo yeye alikuwa anaona inafaa kabisa kuweza kuiondoa tattoo ambayo ilikuwa imeriganda shingo la mama yake kipenzi, na alichoamua kufanya ni kuweza kutumia gharama zote hizo kuhakikisha kwamba mamake kipenzi anaweza kuondokana na tattoo ambayo ilikuwa ipo shingoni mwake. Kwa wale ambao walikuwa wafahamu, uchoraji wa tattoo mara nyingi huwa ni ngumu sana kuweza kuondoa, yaani ni ngumu sana kuweza kuifuta tattoo, lakini huwa inawezekana kuweza kuifanyia recoverage. Wataalamu wa mambo wale ambao wanachora tattoo wanasema kwamba una uwezo ukafanya restoration ya tattoo ambayo unayo na sio kuifuta moja kwa moja. Na kwa teknolojia za Kitanzania ni ngumu sana kuweza kuifuta tattoo ambayo unakuwa uliichora, lakini uwezo wa kuibadilisha kutoka kwenye mfumo wa tattoo ambayo ulikuwa umeichora na kuwa mfumo mwingine wa tattoo nyingine tena inawezekana kabisa bila hata tatizo. Lakini kwa teknolojia za wenzetu kidogo, au kuelekea nchi za ughaibuni, nchi za magharibi na nchi za kaskazini mwa bara la Ulaya, lakini pia Ulaya nzima, ni rahisi sana kuweza kupata mtu ambaye ana uwezo wa kuichora tattoo na kuifuta. Gharama yake pia huwa ni kubwa, Lakini kitanzania Tanzania huwa ni ngumu sana kuweza kufanikisha hivyo vitu vyote. That's why pia mara nyingi huwa tunabadilisha tattoo tuliyokuwa kumeichora na kuwa tattoo nyingine mpya tena. That's why pia ukiangalia Harmonize hakuweza kuifuta tattoo ya Kajala. Alichoweza kukifanya kwa upande wake yeye ni kuweza kubadilisha tattoo ambayo alikuwa ameichora na kuondoa neno K ambayo ilikuwa inasimama kwa jina la Kajala na kuandika Konde Gang. K ya Kajala na kuibadilisha mfumo na kuwa Konde Gang. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa Harmonize alivyoweza kuiondoa ile tattoo. Lakini kwa upande wa Kajala ilikuwa ni ngumu sana. Najua pia alikuwa anajiuliza ninaanzaje kuiondoa H iendane na jina langu, labda niweke Paula ama nirudishe neno Kajala. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuiondoa H kwa sababu ilikuwa ni H moja iliyoshiba na kwa size ilikuwa ni kubwa hata ukilinganisha na ile ambayo alikuwa ameichora Harmonize ya kawaida kuweka neno K. So alichoamua kufanya kwa upande wake sasa, akawa amemtafuta mchora tattoo na amemtafuta mtoto wake Paula, na nadhani pia walijadiliana sana ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kuweza kufanya restoration ya ile tattoo na kuweka kitu kingine ambacho kinaweza kisipoteze pia maana, na kilichokuja kufuatia baadaye ni kuweza kuiondoa H ya kawaida na kuweka maana nyingine kabisa ya kuchora ua. Nimetazama vizuri pia hili ua ambalo limechorwa. Nadhani pia mwana HAS-BILLION itakuwa pia imekupa airtime nzuri ya kuweza kutazama vizuri. Walichokifanya bwana ni kuweka ua ambalo ni zuri na halina tatizo kabisa, kwa sababu ukitazama vizuri unaiona ile kofia ambayo ilikuwa kwenye alama ya H bado iko vile vile na haijaguswa kwa kule juu. Lakini ukitazama kwa chini sasa utaliona ua jipya ambalo limeweza kukaa kwenye herufi H, kiasi kwamba mtu yeyote yule akitazama hii tattoo, kama alikuwa bado hajawahi kuona kile ambacho kilikuwa kimechorwa mwanzoni, hata siku moja huyo mtu hawezi kugundua kwamba kulikuwa kuna herufi H kwenye shingo ya Kajala. Ataona kabisa hapa ni tattoo ambayo huyu aliwahi kuichora enzi zile ambapo alikuwa anaamua kuchora tattoo yake mwenyewe. So ni moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS-BILLION hauna budi pia kuweza kuvitambua ya kwamba ndo kitu ambacho kimeamua kufanyika kwenye shingo la mlembo Kajala. Sasa mimi kazi yangu ni hiyo kuweza kukujuza. Najua kama bado hujakuwa sehemu ya wanafamilia ya HAS-BILLION, hebu tufanye hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, mimi nitaendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Leo hii imenibidi pia niweze kusogezea update kuhusiana na tattoo ambayo leo Kajala ameamua kuifuta. Na nikwambie update zote zitakazokuwa zikiendelea baina ya Kajala pamoja na Paula, mimi nitakuwa hapa kuhakikisha kwamba hazikupiti. Cha kufanya, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo masaa 24 utakuwa wa kwanza kuzipokea hizi update ambazo mimi nitakuwa nimezisogeza kwa ajili yako. Endelea kwa sehemu ya HAS-BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.